Sina kuuliza. Kwa ina maana Baba Kalunde, hivi siku hizi yani ushajikutaga nani labda mwigizaji kama nani yule? Si JB labda nani mwingine? Eh? Nani upi huyu? Nani Gebo sijui nini? Au Kingwendu? Eh? Shajikutaga Kingwendu au nani au Bambu? Eh? Kwamba sasa unavizia kwamba huyo umesikia na kunyuka kamlango? Tua tangu unaanza kuniambia oh sijui maduhu nini? Eh? Unaniona kama vile punguani? Eh? Wakati najua kabisa hapo ulikuwa unabembeleza. Yaani sauti yako hata kama niko mbali, na inavyokuaruzaga hivi tafikiri msumeno wa umeme ule. Ule unaokatiaga sijui miti. Huko unabembeleza kabisa, alafu nimekuja hapa ndo najikuta sijui maduhu ya wa wapi wewe? Eh? Maduhu wa nini? Maduhu kutoka wapi?
Ah, shida yako Mama Kalunde, yani unakuaga una ule mkurupuko, wanaitaga mkurupuko ule. Sasa una muda yani unashindwa kuzuia homwe, eti homwe tena. Nani mdomo wako kujizuia angalau kidogo kufikiria kitu. Sasa wewe umenikuta kabisa hapa kwamba niko naongea na wazee mwenzangu, tena umemkuta hapa namtaja na jina kabisa Maduhu. Alafu unafika unaanza kusema wewe nilikuwa napembeleza. Napembeleza ya wapi? Usiku huu mimi Mama Kalunde, yani mtu, yani kuna mtu anajaribu kutulia, unanivuruga. Yani nyinyi hamwezaki kukaaga tu waume zenu mkawapa hata amani. Yani kukiwa na amani unavuruga. Kukiwa na mvurugo unavuruga. Yani sijai, yani Mama Kalunde.
Hii ninavuruga au wewe mwenyewe ndo mvurugo? Yaani tena wewe ndo mvururu kabisa. Yaani kwa mfano haya mambo tuliyaongea. Eh? Juzi tuliongea kabisa kwamba utaacha kabisa yani utumbo wako wote huu. Utaacha mambo yako sijui kuimba imba, kwenda kwenda wapi kunani kutafuta vitoto vidogo huko na vita sijui chumba sijui nini. Lakini ilikuwaje? Yakapita huku yakatokezea huku. Eh? Funika kombe mwanadamu apite. Eh? Si haya leo hapa umechukua kagari kangu umeenda huko. Si umeenda na kina nani huko? Eh? Na uzuri ulivyokuja nimeenda nimekanusanusa kagari kangu nimekuta ka perfume hapo sikaelewi. Eh, wakati wewe upuliza ki perfume ile mwe nimekuta ka perfume. Eh? Sasa alafu tena unasema mimi ndo mvururu. Kati ya mimi na wewe nani mvuruge mvurugu kabisa kivuruge?
Ah, sasa Mama Kalunde, au ka perfume ni wakati napiteko huku kuna mzee mwenzangu sasa ndo nilimpa lifti kidogo. Sasa huyu mzee alikuwa sio anaenda kwenye mashughuli ya wapi, akawa amejipulizia hivi. Sasa katika harakati za kujipulizia ndo kwenye gari langu, si unajua kabisa yani mtu ka perfume mule, ka perfume kenyewe kale sijui alikatoa wapi, sijui yeye ndo alikuaje kuaje. Kwa kale kaharufu kale ndo uliko kasikia ni karafiki yangu alikuwa amejipulizia kidogo huko anakoenda, alikuwa anataka asizalilike kidogo. Kwa hiyo ndo maana akawa amejipulizia pulizia ndo wale umekasikiepo.
Kwa kuniona mimi poyoyo eti? Eh? Kwamba huyo rafiki yako huyo sijui mzee mwenza ndo ajipulizie tu perfume ndo hakike. Eh? Tu perfume kabisa twa kike tule twa tena twa shilingi sijui 7,000 tule. Eh? Kwa hiyo ndo umeona hapo umedanganya. Eh? Kwamba hapo ndo umefikiria, umeona sasa unipige kamba. Eh? Umeona umeongea hapo. Kwa akili ya kawaida tu ya haraka haraka wewe. Wewe mzee wewe. Kwa hiyo unaona umeongea. Fyenye kemamo. Alafu minyimbo yako ya kinafiki nafiki huko ya kejeli kejeli. Wajinga walio waliwao si ni wewe ndo lijinga hapa. Wewe unajikoka jikutapo mjanja. Eh? Yaani umeona sasa tofauti kati ya mtu mwenye digrii kubwa na marupurupu mengine kichwani na wewe sasa ambao kichwa kipo empty. Eh? Ndio napokuambia hapo kwamba mimi ni mkubwa na stahili heshima, ndio ujue hapo. Nikamtego kadogo tu. Yaani ulivyokuja kusema kwamba ho sijui Chiku kasemepo, nikajua hapo kabisa hapa. Hapa hii akili iliyotumikepo sio akili ya kawaida. Chiku namjuepo, sio kama wewe. Wewe ni dishi. Yaani wewe ni dishi kabisa, tena sijui la zuku, sijui la nini, dishi lioishiwa kifurushi. Eh? Yaani ni upepo tu, bora hata madishi mengine. Wewe ni upepo tu, tayari ninayumbepo. Kwa hapa sasa cha msingi, geuza komwe lako kwenda kule. Nenda tena mkaendelee kuyatafuta yale majinga. Sasa sijui kama mmepatepo mangapi. Nataka yapatikane kabla jua lijazamepo hapa. Eti jua lizamepo tena. Jua lijakuichepo hapa. Wapatikanepo. Hii, unaona? Yaani paka mwenyewe yani maneno yanakukataa. Yaani kuna namna Mungu anaingilia kati. Sinaona kabisa baada ya kusema sijui jua lisizamepo wakati jua limeshazama. Si unaona?
Yaani kuna namna kabisa Mungu anataka uniruhusu nami nikapumzike. Lakini basi tu, yani kuna namna tu unakunja sana. Yani shida yako dokta, wewe unakunja. Yani unakunja mpaka inafikia hatua yani sio uso tu mpaka roho yako. Sasa kweli kwa yani peke yangu kweli yani na umemruhusu yule aende, afu mimi unaniacha tu. Kweli yani kweli jamani nanili dokta kweli. Sasa wewe jikuchepo najua kupangiliepo maneno kuliko mimi sasa. Na hiyo rafuzi yako ya Kisukuma. Yaani nakwambiepo tu we kalia tu ihi ihi, mimi nisha pangiepo muda na nimekupepo majukumu. Sasa jua likuichepo, alafu wewe bado huko tu na ihi ihi, yale mavichwa vibovu hayajakamilika. Maana mimi nitakachokifanya naenda tu kuchukua roko. Nikikutapo hata ni moja alipo, nakwambia wewe ndio utakayejibu. Na ujuepo kabisa kwamba kazi itakushinda na utaijua na defender. Sababu wewe utakuwa umetoroshepo wale mavichwa vibovu na wazazi wao wakijepo hapa uwe na majibu wa kuambiepo. Hii kweli duniani hamna haki. Sasa hebu ona. Yaani mtu kaacha mlango mwenyewe. Kaacha ametoroka. Alafu mimi ndo nakuja kupepa msala. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Naanza kukesha kufanya kazi kama lipunda. Hii.
Ehe, mzee wafata nyuki ule asali. Haya, unaweza kuniambia hapa umenileta wapi sasa? Kwa sababu nashindwa kukuelewa. Umeniambia nikufuate mpaka unipeleke sehemu ambayo uone jua wewe, tutoke twende. Hakuna kurudi nyuma hapa, mbele kwa mbele. Haya, hapo umenileta wapi sasa? Kwa sababu nashindwa kuelewa ndugu yangu. Yaani mpaka miguu inachoka, yani mpaka nachoka, yani mpaka nitoke vigimbi mtoto wa watu, yani kisa tu unitembeza tu. Haya, huko wapi sasa? Hivi wewe kumbe dishe. Sasa unaniuliza hapa wapi? Mimi napajua. Mimi mwenyewe nataka nikuulize na wewe unaniuliza. Mimi kwani mimi nilikuwepo hapa? Si tumefika wote hapa. Unavyoniambia kwamba sijui nimekuleta wapi? Mikono yetu imefungwa. Sijakuleta, miguu yako na ukielele wako, mbaliga zako, alafu sasa hivi unaniambia sijui eti nimekuleta wapi? Mimi mwenyewe nataka nikuulize, labda na wewe unijibu. Kwani hapa wapi? Nimeisha. Yaani kama nilikuwa nakutegemea na wewe unaniuliza. Sasa unataka nisikuulize, wewe si ndio ulisema nikufuate? Alafu tena nafikia tu unaanza eti na unaniuliza. Haya, umesema mwenyewe tumefika wote. Kwa nini sasa unaniuliza tena mimi kama tumefika wote? Mwanangu, kichwa kopo nini wewe mte? Kichwani kuna upepo eti? Haya, hapa kwa haraka haraka kwa kuwa umening'ang'aniza nikwambia hapa ni wapi. Mimi naona kama vile tupo kiwanja cha mpira. Sio palipo peupe. Alafu kama kuna viti pembeni ndo anakaga mashabiki. Kwa hapa tutakuwa tumekuja kama sio Benjamin Mkapa basi kule Man U sijui Manchester, sijui Santiago, sijui nini nini. Goba, sijui Goba, hivi ni Goba au wapi? Mwana shinda kuelewa. Ila kati ya hapo
Toba roho yangu hapa kishanilamba. Yaani tena uwanja wa mpira, mara Goba, mara wapi? Hapa kishanilamba. Nimedumbukia kwenye mtumbwi wa vibwengo hapa. Sina changu tena. Ya halabi roho yangu.